Lakini vile vile tumesema wahusika wote, Rayvanny, Diamond, lakini na Wasafi, kwa sababu wako chini Wasafi, wote tumewatoza milioni 3 3 na kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini vile vile tunaomba wimbo huo, kwa sababu tumeufungia rasmi tangu jana, na tunaendelea kusisitiza kwa mtu yoyote yule, chombo chochote, mahali popote, asiutumie huo wimbo. Tunasisitiza tena, huu wimbo mamlaka tumesema haufai, haustahili kusambazwa, haufai kwa matumizi ya namna yoyote ile, kwa sababu hapo tunaangalia swala zima linaleta wimbo unaoleta athari gani katika jamii yetu ya Kitanzania, hususan watoto. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi kabisa katika kikao cha leo tumetoa maagizo hayo. Hayo ni maagizo, na tunasema wasipofanya hivyo, baraza lina uwezo wa kuwafungia wao. Tumefungia wimbo, lakini tuna uwezo kwa mamlaka tuliopewa, sheria, kanuni na taratibu, kumfungia msanii mwenyewe, kwa sababu tutakuwa tumepata sababu sasa, au atakuwa amekiuka maagizo ambayo mamlaka tumetoa. Kwa hiyo hicho tu ndicho kimsingi, kwa ufupi sana, ndio mambo ambayo tulikuwa tumeyajadili baada ya kufungia wimbo na kuwaita kwenye kikao.
Sawa, walikuwa wana baadhi ya maombi ambayo waliyafikisha kupitia Instagram. Sidhani kama kwenu yalifika, lakini sawa, lakini walikuwa na maombi kwamba inapotokea walikuwa wanaomba kwamba hii nyimbo labda kwenye tamasha lao la Wasafi Festival ichezwe, kwa sababu kwenye tamasha kutakuwa kuna watu ambao watakuwa above 18.
Hatufanyi kazi kwa Instagram sisi. Nadhani hukunielewa jana nilipokuwa nazungumza na wewe ulikuwepo. Nikakwambia moja, ile ilikuwa ni angalizo tu kwamba sasa wao, who are they? Are they so special? Mamlaka tumefungia wimbo alafu wao watumie kwenye tamasha, na nikatoa angalizo. Tuna mamlaka ya kutoa hata vibali tulivyowapa wakikiuka hizo taratibu. Mamlaka tunazo. Wewe unaangalia, unaweza kuimba ule wimbo mbele ya mamako? Ameulizwa, huu wimbo unaweza kuimba mbele ya mzazi wako aliyekubeba tumboni miaka 9, miezi 9? Anasema mwenyewe hawezi. Sasa leo unaniambia, nimekuambia baraza kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, hatufanyii kazi nani Instagram. Hayo maombi hatufanyi kazi hivyo. Tuna ethics zetu za kufanya kazi. Sasa unasema si wamekutuma kwamba umeleta maombi? Wamekutuma?
Kwa sababu wao kama sikiliza katibu, wao kama waliandika Instagram kwa maana kwamba tulikuwa tunataka kufahamu kama wao bado walikuwepo hapa leo, walifikisha hayo maombi yao.
Sasa nakuuliza wamekutuma? Nadhani nimekujibu. Nimekujibu kwamba maombi yana hivi, nimeshakifungia kitu alafu waniletea maombi ya kijinga namna hii.
Katibu, what if wakienda kuperform nje ya nchi, kwa sababu kuna tamasha huko sijui linaitwa.
Tuna taratibu.